Nikamwambia hata mimi nimesikia sijaumia. Lakini ule mama akapaki mbali, mbali kidogo.
Ulimgonga?
Nilimugonga. Nilimugonga. Na siku yani nilimugonga tuseme katikati.
Mama alianza kukimbia kwenda wapi?
Mama sana. Nikasimama na kutoa ufunguo kwa bike. Nikasimama hivi. Nikasikia huyu sasa akiniuliza, "Wewe, mimi niko hai. Uko wewe uko aje?" Lakini ase igura umo muroyo no motini munabona aterete emekono meke meke naende nigakuburia ng'aki amache koba nyoko biara omomura oyo Maosa.
Eh? Anaitwa Maosa ambaye ana composition ya kifi yake. Na asante sana mpenzi mtazamaji kwamba umeweza kutusikiza tangu tuanze safari ya kuja hapa, toka mwanzo mpaka mwisho, na sasa hivi tunafika tamati wa safari yetu ya kumtembelea Maosa. Maosa, unaweza ukapiga pia santuri moja tu ukisema kwamba safari ya kina Dennis na Mwamogusii kuja kulitembelea, au sio?
Hiyo naweza hiyo nitafanya.
Safi. Basi safari yetu ya kuja kumuona Maosa ndio hiyo, na nakupa namba ya simu. Kwa njia nyingi Maosa, labda ulikuwa unatafuta mtu ambaye anaweza akakukombozi. Your father died, your mom died, your wife died.
Yeso ng'a manyinga Yeso niga kogwenia mwa Yeso ng'a mwa Yeso mwa Yeso chini chini mwa Yeso ng'aka ego.
Yeso ngaka. Baito, baito, Mwa Yeso ngaka. Nainde ngaki.
Yeso ng'aka. Naende bono nagocha gotera mwanyabanto twegene tomokorere Omonene oito nario torarore oborwoti, oborwoti bwa tata, nario torarore oborwoti twensi, nario torarore oborwoti tosore ogendo kogenda, kere baba nkere baba nkere baba nkere, ekere cha nyamoutia nkere, eyautirie abaseke nkere, eyautirie abamura nkere baba nkere, eh kere.
Safi. Aha. Baito. Aha. Nkere. Aha. Ekere. Baito. Ngaki. Ngaki. Baito. Nainde nkere.
Waka waka. Emekona nere meke meke, takorale binyoro, ujinga mboro bokoboke, takorale binyoro. Ausa ngoja konyatera, mwateba ngoza lyande. Ausa ngoja konyatera, mwateba ngoza lyande. Anyeke nege koroma, naende ngeli gwanjwa, munabona ya igangotera, nigagota jabange. Abanda se natarire, bairana bongotera. Abanda se natarire, bairana bongotera. Namaene bukwe gukwana ebintu binde twasiereria. Manyomoko lya mabe, agotamana nyambosa. Agotamana nyambosa igo, ataraminyokigwa. Agotamana nyambosa igo, ataraminyokigwa. Nikimwaletera obosoku, nikimwaletera obosoku. Agachango chinyomba, chichikoni ase mokorara. Bande chicho mobwati nebitu maime mokogenda. Bande chicho mobwati nebitu maime mokogenda. Nonya ne babuteyo sukunyuma mogwesiberia. Enonya ne babuteyo sukunyuma mogwesiberia. Motantare mobwati mogosiberia chisani. Motantare mobwati mogosiberia chisani. Kerongo chako yatera mande mwando komotindu. Kerongo chako yatera mande mwando komotindu. Taibo betukubolia bantu baito bagusi. Eseiteme tentu bwate amagogo na magoma. Eseiteme tentu bwate amagogo na magoma. Ninki utarosa likebara ase familia kogenda. Ninki utarosa likebara ase familia kogenda. Tugung'onya kole buya obango bole borunge. Utabichogetie gwaya rosie ase mokogenda. Utabichogetie gwaya rosie ase mokogenda.
Buna bono tinkomweba Evans Mauti Guto, Kebobora Primary School, omwaguto Ongori. Nabo igo na omwana Joe Darius, mukuru wa Njenga.
Juzi gonarese Nyomba chikuagachwa bile burani chusigo nalese chinyomba chikuagachwa bile burani omotare menyomba hata bwatyo bonyasi omotare menyomba hata bwatyo bonyasi ondole momosingi amatabori tabwati ondole momosingi amatabori tabwati ondobeka chiturasi omo ario chomera igoro ondobeka chiturasi omo ario chomera igoro abakang'umbo ligochika bamwabo tibaligochika abakang'umbo ligochika bamwabo tibaligochika bakang'umbo ligochika asibalyamora masamba bakang'umbo ligochika sebalyamora masamba batimbe nabelabe omonto bwe familia sire bairi bagusikaine kubagocha mwago bagocha banyora toina nyomba isikokoerwa pole banyora toina nyomba isikokoerwa pole abairi barore mekono bagosomere geutu abairi barore mekono bagosomere geutu takugania tonyakobatebia bakegento morochi takugania tonyakobatebia.
Ndo huyu mwenyewe Maosa ndo ambaye amekuwa akifanya mziki kwa njia ya aina yake, lakini aliweza kupatikana katika mitandao ama aliweza kunaswa kwenye mitandao ya kiajali ajali, lakini kwa sasa hivi Mungu anazidi kumpigania. Maosa, habari ya asubuhi.
Ni salama.
Unaendeleaje?
Niko poa.
Aha.
Hata kama niko na maumivu lakini tu naendelea kupona.
Yes. Unaendelea kupona? Ya, wakati ambapo tumepata picha zako mwanzo mwanzo pale ilikuwa ajali mbaya sana. Ni nini kiweza kufanyika katika siku hiyo ukiamka asubuhi ukitoka, shughuli ilikuwa gani ndio ukakumbana na ajali?
Shughuli nilipigiwa simu na rafiki yangu akaniita kwenda huko Bomachoge Kiango Borabu.
Yes. Ehe.
Sasa akaniambia kuna story yake alikuwa anataka niende kuimba story nyingine.
Mhm.
Nikatoka hapa kwenda huko kwake.
Yes.
Kufika huko tukaongea naye, tukamaliza.
Mhm. Mhm.
Sasa kurudi ndio nilipatana na hiyo ajali.
Mhm. Mhm.
Ilikuwa huko Nyamache, huko kwa Junction.
Mhm. Yes.
Mahali tunageukia kukucha sasa hii yenye inakuja Nyamache kwa nini? Hii njia yenye inakuja Nyamache inatokelezea hapa Igare.
Hapa kwa nini? Ehe.
Sasa kufika kwa daraja ndio tulikutana na jamaa mwingine, pia yeye alikuwa na bike.
Mhm.
Tukakutana kwa hiyo kona, tukagongana mbaya sana.
Mhm. Mbaya sana.
Mbaya mbaya.
Ehe.
Yaani kitu nilistukia ni kuona shati nyeupe hivi. Kabla sijaongea nikapata niko chini, hata sijielewi. Mtu akiniuliza umeumia, namwambia hapana. Na hiyo nimeumia mbaya, nikapelekwa hospitali. Sasa kutoka hospitali nikapewa madawa.
Yaani turudi nyuma kidogo. Shati nyeupe, uliona malaika?
Niliona mtu, yani niliona shati nyeupe. Si hata sikuona ni nini.
Mhm.
Ya,
Yaani yamaanisha kwamba ulimshtukia.
nilimstukia tu kumuona hivi, ai nikapata tuko chini.
Ehe. Ehe. Mko chini. Nani alikuwa na makosa?
Sasa mwenye alikuwa na makosa ni yeye.
Mhm.
Juu mimi nilikuwa side yangu.
Mhm.
Sasa yeye alikuwa na mbio na alikuja mpaka akatoka side yake, sasa akakuja hii side yangu na ilikuwa na maua hivi.
Mhm. Yes.
Sasa hiyo kwa hiyo kona mtu ukikuja hivi huwezi ona mbele.
It was a very sharp corner.
Hii ilikuwa sharp.
Yes.
Sasa tukakutana na yeye, nikastukia shati hivi kukanyaga breki, nikapata niko chini.
Ukapata uko chini.
Hata sikumuona mahali alienda.
Mwisho uko hospitali.
Nikaenda hospitali. Sasa mimi nilistukia saa 1 ya usiku, tuseme jioni kama saa hii.
Mhm. Mhm. Yes.
Nikastukia niko hospitali, kuangalia hivi, ai, kumbe niko hospitali, na nikasikia ile maumivu sasa ndio nini baridi imeanza kuingia.
Unaona daktari. Ehe.
Nikatoka hapo sasa nikakuja nyumbani, nikaendelea kukunywa madawa nikapona.
Ehe. Mhm.
Sasa na hii nyingine nilipata juzi.
Kwani hiyo ni ya kwanza?
Hiyo ni ya kwanza.
Jesus Christ.
Na ilikuwa 2019 tarehe 1.
Mpenzi mtazamaji, ni kama ameanza kitambo sana, ameanzia mbali, kwa sababu nilikuwa nasikia kwamba huyu Maosa ashapata ajali mara mbili. Kwa hivyo hii yote tulikuwa tunaongea sio ya sasa. Hiyo ni ya mwanzo.
2019 tarehe 1.
Sasa kaa vizuri. Tutataka kupata ajali ya pili, lakini kabla tuingie hapo, yule mtu wa kwanza mligongana naye shati nyeupe alienda wapi?
Ule alipeleka hospitali.
Mhm.
Lakini kuna wengine na wao walipata accident hapo hapo kwa hiyo kona, lakini wao walikufa siku hiyo.
Mhm. Siku hiyo ni wewe
Lakini mwenye tulikongana na yeye alipeleka hospitali, sasa hii ako hai.
ako hai.
Hata tunaongea na yeye kuna simu.
Oh, ni rafiki sasa.
Ni rafiki tu tunaongea, ananiuliza kwani ilikuwaje, na mimi namwambia hata sijui.
Lakini alikuja akaniambia ukweli, akaniambia mimi ndio nilikuwa na makosa juu nilikuwa nakimbia na ni kama alipewa squad ya motorbike.
Aha. Squad ya motorbike eh? Ehe.
Sasa akadanganya huyu mwenye alimpea, akamdanganya tu, wacha nifike hapa tu kwa kona nirudi.
Niko hapa hapa tu. Nirudi.
Na yeye ni pia ni kama alikuwa anakimbia sijui ni wapi ndiye arudishe bike haraka.
Yes. Ehe.
Lakini alikuja tu akaniambia mimi ndio nilikuwa na makosa, lakini hata kama ni hivyo tusameane tu.
Tusameane. Lakini uko na mdai.
Sikuwa na mdai kitu chochote.
Ehe.
Hapana.
Okay. Sasa hii ya juzi kumeendaje?
Hii ya juzi sasa unajua kuna masisi ingine ilikuwa hapo karibu na Igale.
Mhm. Mhm.
Na nilitoka hapa kwenda sasa kwa hiyo mazishi. Kufika kwa kabla sijafika huko nikapata jamaa mwingine ni wa kwetu hapa anaitwa Isaac. Akanisimamisha akaniambia, "Hebu simama." Na nilikuwa na mbio kidogo. Nikaenda nikageuka tu, lakini ni mbali tu kidogo hivi, nikampita kidogo nikageuka. Sasa kukuja nikamuuliza unataka aje? Akaniambia hapana. Nataka unipeleke Igale. Nikamwambia siendi Igale. Akaniambia hata kama uendi, haya basi mahali unafikia unaiachia hapo. Nikamwambia hebu ingia. Akakalia bike tukaanza kwenda. Kufika hapo kwa mazishi mahali nilikuwa naenda, mimi nikaweka bike kando, nikamwambia sasa hapa ndio nilikuwa nafika. Akaniambia hata mimi nilikuwa naenda kwa hiyo mazishi, lakini kitu ufanye tuende na wewe tufike Igale, hata niko na 100 hapa ya mafuta.
Ehe.
Unaweza ongeza, halafu tukirudi tupite kwa hiyo mazishi, tukimaliza tuende na wewe nyumbani. Juu ni wa kwetu hapa. Ai, na mimi nikaangalia nikaona enyewe niko na 200 hapa, akiniongeza hiyo 100 zitakuwa 300.
Hiyo ni 300.
Alafu niweke mafuta.
Ehe.
Nikuja at least kesho nikiamka nipate bike iko na mafuta. Nikamwambia tuende. Lakini nikamwambia usinidanganye, kama hakuna hiyo kitu unaenda kuchukua sio kitu ya kupiga hivi na kurudi.
Ehe.
Usinidanganye. Akaniambia hapana, hata nimeshaambia huyu mwenye ananipea hiyo kitu ako Igale. Nikupige tu hivi na turudi. Akaingia kwa bike. Sasa nikafungulia hivi. Kufika kwa kona ngine nikakutana na ng'ombe. Nikakanyaga breki mara moja hivi na nikaachilia, nikapita kando. Hey, sasa akaniambia, "Hey, bwana, umeendesha hapa mbaya."
Ehe.
Nikamwambia si umesema tufike haraka turudi.
Ehe.
Alafu vile nimemjibu hivyo nikaona huyu mama mwenye niligonga, nikamuona mbele.
Kwa hivyo ni mama uligonga?
Ni mama.
Raundi hii ilikuwa pikipiki.
Hapana, ni mama niligonga.
Alikuwa anakimbia?
Hapana, alikuwa amesimama kando hivi. Lakini nilikuja nikaambiwa wakati huo ndio alikuwa amedropiwa hapo. Sasa anataka yani kutambukia barabara kitu kama kuvuka barabara hivi aende mahali alikuwa anaenda.
Ya kuvuka barabara. Yes. Ehe. Ehe.
Sasa nikampigia honi hivi. Tena nikapiga nikaona ameangalia. Sasa akasimama kama mwenye amejitayarisha nikipita ndiye avuke barabara. Kufika karibu hivi nikamwona mbio tena nikapiga honi. Sasa akakuwa kama mwenye anataka kurudi tena mahali ametoka. Na mimi hivyo nimeona huyu sasa kwanza ni ebe mahali ametoka. Tukakutana na yeye mbaya mbaya. Hata mwenye nilibeba mimi nilisikia sauti tu akisema, mimi niko hai, wewe uko aje? Wakati huu nilikuwa nimesimama juu nilianguka chini, tukaanguka tukaenda, tukaroli hivi, tukaenda mbali sana. Nikasimama na kutoa ufunguo kwa bike. Nikasimama hivi, nikasikia huyu sasa akiniuliza, "We, mimi niko hai, uko wewe uko aje?" Nikamwambia hata mimi nimesikia sijaumia. Lakini yule mama akapaki mbali, mbali kidogo.
Ulimgonga.
Nilimugonga. Na siku yani nilimugonga tuseme katika.
Mama alianza kukimbia kwenda wapi?
Mama alikuwa ana nini? Anapita, yani umesema kukata barabara hivi, kufuka barabara.
Alikuwa anavuka. Alikuwa anavuka.
Alikuwa anavuka barabara hivi aende kwa boma ingine. Sasa kuna mzee alikuwa huko. Huyu mzee akamwambia, "Hey!"
Mpenzi mtazamaji, itabidi tuende break kidogo. Tutarudi. Acha tuende break kidogo tupate wimbo, tutarudi.
Yeah. Waka waka. Emekona nere meke meke.
Konyatera mwateba ngosa lyande Maosa ngoja konyatera mwateba ngosa lyande anyeke ene gekoroma naende ngerigwanchwa buna bona yaigangotera nigagotacha bange abande ase natarire bairana bwongotera abande ase natarire bairana bwongotera namaene bukwe gokwana ebinto binde twasiereria manyomoko lya mabe agotamana nyambosa agotamana nyambosa igo ataraminyokigwa agotamana nyambosa igo ataraminyokigwa nikimwaletera obosoku nikimwaletera obosoku agajango chinyomba chichikoni ase mokorara bande chicho mobwati nebitu maime mokogenda bande chicho.
Asante kwa kuangalia wimbo huu wa Maosa, na tumerudi tupate kuendelea. Wajua Maosa ni comedian, na wakati mwingi ukiona comedy za Embarambamba, wakati mwingi wameact na yeye, so at times akielezea unaweza kuta kwamba amevuka ameenda kule upande mwingine, lakini sasa mimi nacheka sababu njia ambayo anaelezea it's so funny. Kwa hivyo ni mambo, si mambo ya kucheka kwa sababu ni ajali ya barabara. Ataikana sasa hivi tunaomboleza, lakini kuongea ndo kuko funny na baadhi ya mambo yale ambayo hayajui. Tumeanzia wapi Maosa?
Sasa
Yes.
wakati niligonga huyu mama,
Uligonga mama ukamwacha chini.
nikamwacha chini na mimi nikaloli kwenda mbele.
Huyo alikuuliza nchim ayemoyoli.
Aliniuliza wewe, aliniuliza mimi niko hai, wewe uko hai? Nikamwambia yeye niko hai. Sasa yeye akaanza kuongelea juu ya huyu mama, akasema huyu mama mbona amepita hivi na umepiga honi?
Hakuwa amemuona ukimuonga.
Yeye alikuwa anaona juu nilipiga honi, huyu mwenye nilibeba alikuwa anaangalia.
Yes.
Sasa akaanza kuuliza, lakini mwenye anauliza hayuko. Juu tulianguka, yani njia nyingine mbaya na ile mshtuko sasa.
Yaani anajiongelesha.
Anajiongelesha tu, alikuwa anaongea, lakini yeye ni kama kuna kitu alikunywa huyu mwenye nilibeba.
Huyu alikuwa baba alikuwa amekunywa kitu.
Ni kama alikunywa juu vile alikuwa anaongea si kawaida.
It was not normal. Okay.
Sasa mimi nikamwangalia hivi, nikangoja tu akaongea, alafu watu wakaingia. Wakaanza kumuuliza ilikuwa aje. Kwingine walimpiga piga, walimgonga gonga kidogo.
Waligonga huyo.
Huyu
Yeye ndiye alikuwa anaendesha.
alikuwa hapana, yeye alikuwa anaongea. Sasa mpaka wakaona huyu mtu labda ndiye amegonga huyu mama.
Anaongea mingi.
Lakini nikawaambia huyu hajui kuendesha bike. Mimi ndio driver na huyu mama ni kama hakuona vizuri hii bike vile nilikuwa nakuja. Lakini nilipiga honi.
Sasa hizo mama ako wapi?
Sasa mama alikufa bwana.
Mama alikuwa hapo chini ame.
Wakati huo alikuwa chini na alikuja watu walikuja wakamuinua, wakamwambia, wakamuuliza umeumia, akasema hapana.
Kwana si umesema amekufa?
Lakini alienda hospitali, kutoka hospitali akakufa. Nilimgonga akaanguka chini. Lakini wakati tulipeleka hospitali, mimi nilipeleka Ogembo na yeye pia akapelekwa Nyamagwa. Sasa ikafika kitu saa 2 usiku, chama mwingine akapiga simu akaniuliza, nimesikia umeumia, lakini sasa uko aje? Nikamwelezea. Akaniambia unajua ule mama uligonga ni kama amekufa bwana, nimesikia nduru kutoka kwake. Nikamwambia enda tu usikie, ukijua vizuri uniambie. Akaenda huko akaniambia ni yeye, ni kama ulimgonga mbaya. Sasa nikamwambia hiyo ni mambo ya accident, hata mimi niliona vile nilianguka ni kama nilimgonga na nguvu. Sasa tukaenda tu, nikatuma mandugu zangu wakaenda huko wakaongea.
Yes. Ni mama wa karibu hapa? Ni mtu ulikuwa unajua?
Wakaongea. Ni mtu nilikuwa najua, hata nilikuwa naenda kwake, hata yeye ananijua vizuri sana. Sasa wakaenda tu wakaongea hiyo maneno, wakapanga, na wale watu wa huko kwa hiyo area wakasema sasa ni kama utagharamia hii nini mambo mpaka iishe. Enyewe nilijitahidi mambo na mazishi.
Ukaramia mambo na mazishi.
Sasa ni wakaniambia mambo ya sanduku, mortuary, postmortem, kila kitu gharama kwangu.
Yes. Gharama kwako.
Lakini niliweka nini group, nili create group ya WhatsApp, marafiki zangu wakanisaidia, nikapata pesa kidogo, na mimi pia nikaenda kwa nini kwa chama nikatoa pesa nyingine, nikagharamia hiyo ikaisha. Sasa ni iliisha jana, huyu mama alizikwa jana.
Amezikwa jana. Pole sana.
Sasa ilikuwa kitu kingine yani mbaya, lakini ni mambo na ajali iko hivyo tu.
So wewe mwenyewe ulienda ukafanya ukapata matibabu.
Nilienda nikapata matibabu, nikarudi kwa nyumba tena kulala hiyo siku.
Yes. Yes.
Nikasikia bwana, ni kama na mimi sitakuwa na uhai kweli.
Unaona kama unaenda.
Nikasema hapana, wacha nitoke. Ilikuwa usiku saa 8.
Sababu yule alienda hospitali akakufa, ukaona
Na mimi nikasikia nikasema, bwana, vile nimesikia sioni kama itafika kesho.
uone ukitoboa. Yes.
Nikasema, nikaambia bibi yangu, nikamwambia nataka tuende hospitali. Akaniambia si uvumilie tu ifike kesho. Sasa nikakaa tu kwa hapa kwa sitting room. Ikafika saa 11 ya asubuhi tukatoka. Nikaitana na mwingine kwa bike, tukaenda na yeye hospitali. Tena nikaenda nikapigwa x-ray hapa kwa mkono, hapa kifua. Wakaangalia wakasema, ni kama uko sawa lakini ni ile maumivu tu. Tena nikadungwa sindano 3, nikaongezewa na madawa, nikarudi. Mpaka saa hii vile niko hivi.
Okay, now you're somehow better. Okay, now tuseme kwamba sasa hivi naona kuna baadhi ya marafiki, maana wengi wale ambao wako kwenye grupu pale naona kama ni marafiki, na bado kuna vile unahitaji msaada kidogo, tuseme.
Yaani watu wajue niko na shida, bado niko na shida juu sijapona vizuri. Alafu hata kama si kupona, shida sasa nilienda nikachukua pesa kwa chama. Na hiyo pesa 20,000.
Around how much?
Nilikuwa nataka 30 lakini nikapata 20. Nikabaiwa sasa 20 lakini ilinisaidia nikamaliza na hiyo. Sasa sijapona niende kufanya kazi ndio nirudishe hiyo pesa.
Familia, hata familia kule.
Sasa bado kama kuna mwenye ataona nisaidie kidogo, atanisaidia ndio nipone vile ni sawasawa, ndio nianze mambo mengine na si mimi ninafanya hii mambo ya kuimba bwana.
Unafanya kazi gani? Wewe ni kuimba tu.
Ni kuimba tu. Yaani pikipiki ni hata nilikuwa naenda Masisi.
Pikipiki ni ya kutembelea.
Pikipiki ni ya kutumia, sifanyi biashara ya bike. Hapana.
Okay. So haswa kazi yako kubwa ni kufanya muziki.
Ni kufanya muziki sasa.
But muziki siku hizi hakuna kuuza CD. How do you get your income from singing?
Hakuna kugusa. Sasa mimi mtu akiniita akiniambia kuja nikupee story ya ati nimuimbe sasa tuseme ni sasa hapo naenda naongea na yeye, tunaelewana pesa, akinipea hiyo pesa, unajua naenda nikienda kufanya recording nafanya na pesa kidogo, zingine zinabaki.
Uniimbe, ehe.
Tena kabla sijamaliza hiyo pesa tena napata mtu mwingine.
Mtu mwingine?
Unajua kuna marafiki sasa tuseme kuna marafiki wengine wako ng'ambo.
Yes.
Napata wengine wananichati kwa online. Sasa mtu akiniuliza wewe ni mzee kijana, namwambia yeye. Ananiambia kuna wimbo nilisikia mahali.
Yes.
Sasa nataka unifanyie wimbo kama hiyo.
Aha.
Tukiongea na mtu sasa akinipea hiyo story tena napata mwingine tena hivyo hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Yaani unategemea tu hivyo kwamba mtu akupigie upate story kutoka huko umuimbe ndo upate hela.
Hata hapo niliitwa hapa kwa hii masisi niliitwa ni story ilikuwa, nikamwambia ukuje ufanye tukupee hiyo story uende.
Hata hiyo ni story ilikuwa. Ehe.
Sasa kuenda huko na huyu akanichanganya kidogo, nikatoka nikaenda hapo.
So tuseme finally kwamba hiyo kazi iko pending. Ama sasa walisikia umepata ajali na kazi ikaenda.
Walisikia sasa sijui kama wakiniita, wakinipatia hiyo kazi nitafanya bado.
Watakupatia hiyo kazi. Unaweza ongea nao hapa online waambie wakupatie ile kazi.
Wako online kweli hao?
Inaweza kuwa kwamba imewafikia.
Sasa kama mko online msikufe moyo. Yaani na ile nini, ile moyo mlikuwa nayo ya kunipea kazi, usikufe moyo. Na hata kama kuna mwingine hapa pia tuseme kama ananisikia,
Akupee kazi.
anipee tu kazi, hiyo kazi nafanya. Unajua najua sana kufanya mambo ya kufanya story ya mtu.
Ehe, unaimba vizuri.
Na najaribu sana.
Unaimba watu wamekufa, unaimba mheshimiwa, unaimba nani? Ni nini ambacho unaimbanga?
Yote, yote yani mtu akiniambia mimi na vile napewa, yani nalingana, vile napewa story naimba hivyo. Sitaki kuongeza maneno mengine ama nitoe.
Okay, that's fine. Na ni tuseme kwamba ni moja gani kwa zile story ambazo umepewa, ni wimbo gani mmoja ambao umefanya na ukafanya vizuri na huo wimbo umekuwa ukikuitia kazi?
Okay, nimefanya nyimbo tuseme kama tuseme 6 hivi, juu watu wenye wamenipigia, unapata mwingine ananiambia vile umeimba mtu fulani, na mwingine akisema na vile umeimba fulani nataka unifanyie hivyo.
Nani?
Sasa kama kuna wimbo yenye niliimba ya chama mwingine anaitwa John Lutu.
John. Ehe.
Sasa hiyo nyimbo sana sana tuseme karibu watu 4 wamenipia, kwa hiyo tu mtu ananiambia, ananiwekea hivi, anasema hiyo ni wewe uliimba.
Wanaqualify. Yes. Ehe. Nataka nikupatie kazi.
Anasema sasa nataka kama hivyo.
Okay.
Hiyo wimbo niliimba. Mauzo manomeza yense yena kiyazinya imbuli eli kenya kundi antebya tarochi kende Gaki ng'aki bono togokora etibi ng'aki yakora.
Bono naki etaye korima.
Ense eye ng'aki yasinya, mborie Eric Nyakundi, antebia tarosi kende, bono nigo tokumete, ng'aki ebitina biatochanda, echiamate tosinyaine, baminto totari koigwana, amagoso akoba make, erioma naria bucha, ogochia komoeresa, baito nere akoeresa, bono bagokumia naki, oyo nare koeresa, nere okonyeresa.
Bagotanga nare kuyaria nanyora onde okoyaria.
Kwanyora onde okonyaria, bono kwarora yago mbuya, kwatiga.
Aha. Safi kabisa. Kando na hizo ni kuna nyimbo zingine ambazo unafanya kama ile ambayo ulifanya ya oh wajinga, unaweza kuzia kidogo.
Na hiyo si ni kawaida juu mimi hiyo hiyo ya masa.
Piga piga piga. Piga hiyo, piga hiyo.
Obochinga mboro bokoboke, tokorora ebinyoro, abande echoo mbabwati, na ebituma ime bagopupu, nonya na ebabu teiyo suku nyuma bagwesiberia, obotantare mbabwati, bagosiberia chisani, kero ngocha konyatera, bande bandoka omotindu, etaiyo bobe tokoboria, abanto baito bagusii, seito emete ntobwate, amagogo na amagomo, ninki otaroseri kebara, ase efamiri ekogenda, ndugu ng'onya kore buya, obongo bore boronge, otabichogetie ewaya, rusia echoo ase mogobubu.
Aha. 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 Mhm. Safi kabisa. Kuna ile ingine ambayo inasema nyokomoke, nyokomoke, something like that.
Bado ni hiyo, lakini kwa huko mbele kwa climax sasa.
Ni hiyo hiyo. Climax. Aha.
Maosa nonya gongotera, nonya ninche tindochi kende, abanto banka mbaboira hoteli bakonywa chichae, monto agosiba echae omera, gwatora amaosa, nonya na abana ba endugu yane, bonsi nigo bakongamba, erero nigo bakongamba ng'a uncle yaito obeire omogaka, obeire omogaka, nonya na aunty tabwati, abaisia aba tiga kongamba, nyoko omoke ninche morete, takonyuganyuga nyoko
Aha. Safi kabisa. Safi kabisa, safi kabisa. Ni nyimbo ambazo huwezi kupata mahali na ni utunzi ulio wa hali ya juu, kazi nzuri, kazi safi kabisa. Ngoja tukaleta nyokomoke.
Nachete nkareta, ngatatiga bono konya ntaranyora ajali ya accident eywo, agachia akarwara muna malaria, nkobora rende abana abwo endugu yane bare konya koboria naki ng'ai aunty are, nkobatebia naki motakong'a ya nonye na emia, moirere gochia bagachaka ng'a tari aye twarete tari intwe kwareterete, naende ngachia korengereria nkarora omaene, omong'ina na oyone naretete, ngatiga rende noare noare bono iga kagenda eeh, ntobwate abana mbabe na konya twaikire babere, oyomo agasira, oyo otigarete bono akamura karia gacha nsa, eeh, eeh.
Aha. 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 Na kueletere no ali. Mubwata bana? Aha. Yes. Aha. Aha. Okay. Abana warabu naye Mungu atakupatia watoto wengine.
Nabo.
Basi mpenzi mtazamaji, tumekuja kufuatilia kuhusu ajali hii ambayo iliweza kufanyika na ndugu yetu hapa, na yule mama akaweza kuaga, na kwa sasa anaendelea kuguza majeraha, lakini Mungu anaendelea kumsaidia. Kitu kingine ni ile kwamba alikopa pesa. Najua ila hatuwezi tukasahau kulisema kwamba aliweza kukopa hela kwenye chama na akaweza kukabidhiwa program zote za mashizi hayo, na jinsi ambavyo wajua kwamba mazishi wakati mwingine yana gharama sana, na watu wanachanga kwenye kijiji kuhakikisha kwamba shughuli hiyo yote imefanyika, lakini alitoa mzigo huo wote na akaweza kutoa kile ambacho alikuwa nacho. Grupu kutoka WhatsApp wakaweza kumsaidia na baadhi ya pesa akaweza kuchukua kwenye chama. Hatuwezi tukasema kwamba hapa tutatoka tu bila kuacha namba yake. Ikiwa kwamba utampatia kazi moja mbili tatu akaimbe akalipe deni itakuwa vizuri. Ikiwa kwamba utaweza kusimama naye kwa njia yoyote ile kuweza kutumia hela kidogo iweze kumpusti kidogo akalipa madeni pia itakuwa vizuri. Na ikiwa kwamba wewe ni mpenzi yule ambaye unapenda nyimbo zetu, unapenda wasanii wa Kisii, unapenda content ya Kisii at large, unaweza ukampost kwa njia yoyote ile ili akaweze akulipa madeni na vile haendi kazi. Hiyo hela inajua kwamba itaweza kumsaidia sana mahali pakubwa na kuweza kutatua matatizo yale ya kibinafsi yanakuanga madogo madogo. Acha nikupe namba ya simu ile ambayo anatumia. Namba hiyo ukiipata unaweza ukamwombea, unaweza ukampa kazi, unaweza ukamtumia hela, unaweza ukafanya nini?
Na hiyo kusaidia tu, ni hiyo kusaidia.
Safi kabisa. Tupe namba ya simu.
Namba ya simu ni 0723 55 86 38.
0723 55 86 38. Ndio namba yake ya simu. Majina
Majina ni Kayus Misati.
ni Kayusi Misati.
Misati.
Kuna wengi wanauliza kwamba huyu jamaa kwao ni wapi?
Jamaa kwao ni Bobasi constituency lakini kijiji ni Nyamaruma.
Nani mbunge wako?
Mbunge ni Innocent Obiri Momanyi.
Aha.
Okay. Na MCA.
MCA naitwa Masase.
Aha.
Ai, erieta riria tata.
Uta na mbona hujaimba hawa jamaa?
Masase.
Ama hawajakupatia kazi?
Sasa kama huyu wa MCA tuseme ni alikuja juzi, sasa ni kama
Ehe. Ehe. Atakuona kama.
ataniona ama atanipa hiyo story nione. Juu kuna mwenye
Na Innocent amekuwa kuwa.
Innocent hata nilimfanyia wimbo ngine yenye alifanyia nini campaign, lakini aliniambia tu atanicall niende huko.
Aha. Campaign. Aha. Aha.
Sasa ni kama nangojea tu.
Unangoja koli yake. Na nikuulize swali, mwanzo umeanza kwa mtindo wako wa kipekee, lakini katikati ukafika nikasikia kama umeenda Ujaruo kidogo. Ni nini ambacho kilikuvutia uka?
Sasa unajua kuna jamaa mwingine tulikuwa naye tunafanya naye sasa, lakini nikapata sasa nikifanya kitu nikifanya nini, nikitengeneza wimbo, pia yeye anaenda anacheza vile nimecheza na yeye anacheza hapo ya hiyo.
Yes. Aha. Aha. Yaani anatoa kazi ni ya huo wimbo. Aha.
Sasa nikaangalia nikaona nifanyaje, nikaacha ile kitu yenye tunaita utete, ile ong'eng'o ile, nikaacha nikakuja kwa gitaa sasa.
Aha. Aha. Aha.
Naye pia gitaa mwenye alinichezea pia akaenda akatafuta hao watu pia wakatoa hiyo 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 hiyo. Ai, watu sasa alikuwa anachanganya mashabiki wakaniuliza, sasa kati ya wewe na huyu ni nani mwenye hii?
Nani original? Aha.
Ah, nikasema sasa kama vile mtakuwa yani mtajua original, ongojea wimbo next sasa hiyo yenye nilitoa Ubichinga Boke Boke. Sasa nikaona kitu nifanye, kwacha tu niende kwa Jaluo niwatafute tu wanichezee instrument ndio nikuwe tofauti sasa na huyu. Hiyo ndio ileta changamoto kwangu.
Sasa ni Wajaruo ambao wanakuchezea mziki, sio wewe mwenyewe ulienda Ujaruoni.
Hapana, ni mimi nilienda huko nikatafuta wale wanajua kucheza hiyo keyboard, lakini siku hizi mwenye anacheza ni Mkisii.
Mhm. Mhm. Okay.
Juu nilienda Ujaluoni nikapata huyu Mkisii pia anacheza huko.
Na
Sasa tukaongea naye nikapata ni mtu wa wetu, tukaelewana nini mdomo sasa tuseme lugha.
anacheza huko. Mhm.
Akaniambia bwana, si nicheze hii kitu alafu tuchanganye hao wacheze vitu vingine, lakini mambo ya keyboard nitakuchezea. Tukaenda tukafanya
Na hivyo ndivyo ulijipata huko.
hivyo sasa mpaka saa hii yeye ndiye anafanya hiyo kazi.
Mhm. Na vipi mashabiki wako hii content yako ama kugeuza mtindo wako wanaupokea vipi? Kulingana na maoni,
Sasa maoni sasa kwa hii mtindo nilienda, wengi ndio wanasema uko sawa.
watu wanapenda sana.
Wanapenda sana juu wananiambia unaenda polepole hata mtu anasikia maneno yote.
Swafi. Kuna moja ambayo umepiga na umeshika kidogo, huo mtindo unaweza kuzia kidogo. Gani?
Sasa kama hiyo ya nini ile nasema yani watu waoge ya kiabuso inaenda hivi.
Mhm.
Ng'oyo gotera bwate kieni eke mwamuti ekieni eke mwamubori urabuge ne oiria koriera ya yuyu Maosa ukunya gotema nyangoma lakini ase igora omomura oyo nomotindi muna bono aterete emekono meke meke naende niga akoboria ng'aki amache koba nyoko biara omomura oyo Maosa.
Mhm. Eh? Anaitwa Maosa ambaye ana composition ya kifi yake. Na asante sana mpenzi mtazamaji kwamba umeweza kutusikiza tangu tuanze safari ya kuja hapa toka mwanzo mpaka mwisho, na sasa hivi tunafika tamati wa safari yetu ya kumtembelea Maosa. Maosa, unaweza ukapiga pia santuri moja tu ukisema kwamba safari ya kina Dennis na Mwamogusii kuja kulitembelea, au sio?
Hiyo naweza hiyo nitafanya.
Safi. Basi safari yetu ya kuja kumuona Maosa ndo hiyo, na nakupa namba ya simu. Kwa njia nyingi Maosa, labda ulikuwa unatafuta mtu ambaye anaweza akakukombozi. Your father died, your mom died, your wife died, your baby or anybody who died. Unaweza ukampa kazi kwa kumpigia simu ukamwambia kwamba Maosa, kuna story nataka uweke kwenye mziki, itapendeza, itakuwa vizuri, na hivyo hivyo tutakuwa tumejenga kazi yetu ama wasanii wetu wa Kisii. Tusipowajenga hawa, tusipowapigia simu, tusipowapa kazi, utakuja kuuliza na Maosa aliendanga wapi? Na nani aliendanga wapi? Na mbona siku hizi muziki wa Kisii umekufa? Muziki unakufa ikiwa kwamba wewe mwenye umeanza kuumaliza kwa kutopatia wasanii hawa kazi. Unajua kazi yetu sisi tunaimba mambo ya Biblia. Sisi hatupewi hii ingine.
Ukweli.
Lakini siku hizi walianza mtu akikufa wimbo unacharazwa hapo hapo.
Unacharaza.
Safi kabisa. Basi akampigia simu na uweze kumpa kazi, itakuwa vizuri. Muite ikiwa kwamba wewe wapenda Mziki aina yake kwenye entertainment, ikiwa kwamba una sherehe, una function, muite, kampigie simu. Ndio njia moja tutaweza kusaidia na kukuza aina ya miziki ile ambayo inafanywa katika hapa Kisii. Kwa hivyo namba iko hapo, isipite bure, mpigie, mpe moyo, mpigie, akamtushie kitu, na pia mpigie, mpe kazi, itapendeza zaidi. Maosa. Kwa hiyo hiyo namba hata sisi itabidi kama tu tumefanya kitu kidogo, maana ukilala hapa you need something to eat.
Something, Eh? Hivyo.
Basi mpenzi mtazamaji, tuondoka, acha tukuache. Mwenyezi Mungu akulinde na Mwenyezi Mungu akuonekanie. Wakati mwingi panapotokea mambo kwenye kijiji ama mahali ambapo ulipo, tupigie simu, ama wewe mwenyewe chukua simu yako ikiwa kwamba tuko mbali, tangaza nasi. Sasa hivi tupigie programu yetu mpya ambayo inaitwa Tangaza Nasi. Unaweza kutangaza nasi popote pale ulipo kwa kuweza kunasa chochote ambacho kimeweza kufanyika kule kijijini, ukaweza kutuma kwa nambari 0728764827. Simo chimorigereria igo tore iga iga na mama omwabo mzee kijana bagoteba ng'a etagweti ng'ina eta yaguse ng'aki bagoteba ekegusii
Yagwa ise,
yagwise
etagweti ng'ina, yagwa ise,
ehe yagwaise nkoratera orae neng'ina koro basi kabisa.
na eng'ina koro ya nka.
Unaitwaje mami kwa majina?
Naitwa Grace Kwamboka Misati.
Ehe. Kirezi kwamboka Misati. Naye mama omwabo.
Inche mama omwabo mzee kijana.
Yes, mzee kijana ng'ai arusetie etabia eyio okona gotera tera?
Etabia eye iga, iga anyenyorete ase ng'ina koro, ng'ina koro nare ororo, nere ogotera, na inche buna nde iga ngotera nde, eh, lakini ngotera rende ase emeremo ya Nyasaye, eh, lakini ngotera nde.
Yes. Ehe. Ehe. Yes. Ehe. Yes. Ngotera ore. We ni mama Mkatolika.
Eh, mama mkatoliki.
Okay. Bono mzee kijana obere gakonyora ajali goika chiachari ibere bono iga. Timanyeti gose amang'ana akobere gokoyakemea ng'a chiachari echi ko chiamberire mobere bobe.
Eeh, nabo nkorengereria, buna omonto ng'a rende bono chiachari echi ng'aki chikoba, gekogera omwana oyo iga noyo okogokia ase abanto.
Ehe. Yes. Abanto. Ehe.
Bono rende inyora ng'a chiachari chiamobereire chisabari ibere, bono chiansinyire ng'a nki gekogera chikoba bo igo, eh.
Yes. Eh bono. Bono ajali njaba, yaba juzi.
Eh.
Naki yabaire egarama ng'ana?
Egarama yatoira, eyatoiraa elfu mia moja na tano.
Ehe. Yes. Aha. Echi nachio okobweniwa?
Echi na echia okobweniwa.
Ehe.
Eh.
Bono ase abanto aba, mzee kijana nantebie ng'a ekase ase amang'ana ya egarama mwatigeretwe ang'e yonsi.
Eeh, egarama twatigeretwe ang'e yonsi.
Lakini ontebie ng'a bono iga edeni akabwate ekare gose na elifu 20 bono.
Eh.
Ng'aki mwanyarete goikerera amang'ana aya?
Nabo twanyarete goikerania twachete nkaenda ase ekeombe, nkabogoria ekeombe nkarenta, rende nkabachaka gokora emeroberi ya omoong'ina oywo osirete marehemu oywo.
Yes. Ehe. Yes, yes.
Eeh, ngachaka gokora emeroberio nkaenda nkagora esanduki, egari egacha ambulance, na ogoakana aria mochari, na okomokorera postmortem.
Ehe. Ehe. Yes. Na riaye.
Eh.
So ekere bamokorera egarama egatigara asore.
Eeh, egarama egatigara ase inde.
Bono bakairana eng'ombe.
Eeh, bakairana eng'ombe.
Ehe.
Eh.
Eng'ombe bachete koria?
Eng'ombe yaya iga bachete, yaani intwe batebete, omong'ina oywo abwate abana chintakana.
Yes.
Bagototebi goika ase ebinto ebi chibesa echi mokorwa, na echi chigochi kokora egarama chigende riroba.
Ehe. Gotenena egarama ya mazishi. Yes.
Lakini bono totaete konyora egento kegotenena, kerende abana chintakana abwo atigeretwe, gekogera mokamura oye nasirete.
Yes.
Bono akamotigera abana chintakana.
Aha.
Nere bono omong'ina oywo osirire.
Yes.
Bono ekaba rende tiga tonyore nonye na eng'ombe eywo, ebe buna egotenena ase abana abwo ebarende.
Yes.
Eh.
Bono naki nabo obwate amadeni?
Nabo mbwate amadeni, amadeni ang'ete obokong'u, nsinyire ng'a naki ngokora gekogera ekeombe nabogoretie na chibesa gekororia.
Ehe. Bono buna ase oraire iga okona kwanyeka.
Eeh, ase nkorara iga, nabo nkona korengereria.
Ehe.
Bono gaki ngoteba iga, nsaberani.
Ehe. Yes.
Gekogera natwarire amatemo aya gose omwana oyo one otwarire amatemo, ayare amakong'u mono, naende akoira chibesa chinyinge.
Yes. Aha. Yes.
Bono rende yangosaba Nyasaye monsaberani, erinde amatemo aya aete.
Mzee kijana nabwate abasani, omanyete na omonto ogotera mpaka chinse chia maiko.
Eh.
Naki abasani baye naki orabatebie?
Abasani baye nkobatebia ng'a abasani ba omwana one mzee kijana, oywo okorokwa Maosa Kayusi.
Ehe. Yes.
Gaki ase riteni eri ritigarete, gose ase ebesa eywo etigarete toirani gochia abwo, gaki momokonye erinde airanie, gekogera bono naende epikipiki buna yamoiyeiri chisabari ibere, nabo abwate egasi egekogera tari gochi konyara bono gokora gasi goika Atimoke egere akonywe gochia abwo, atimoke abwene naende airane ase egasi yaye agokora, eh.
Yes. Yes. Okay. Asante mami. Iyo onsi unyare kanare.
Eh.
Basi ndo mamake mzee kijana anaitwa Maosa Kayus, na walikopa na kama stress iko kidogo sababu ya hiyo hela ya kukopa, kwa sababu at times when you don't have somebody ambaye ameajiriwa, unaweza sema mtoto nani nitumie ama fanya hiki na kile, inakuwa vigumu sana wakati ambapo kuna deni, hata kama ni 10,000 ama 5,000 even 1,000 inaweza kuwa ni stress sana. So anasi kwamba marafiki wala ambao wa Maosa Kayus mnaweza mkamsupport kwa njia yote ile ili kuweza kumalizana na hii deni ambayo kwa sasa hivi inamsumbua mama. Ingekuwa vibaya sana tukisikia kwamba Maosa ameenda, tuchange, tumzike, tununue sanduku nzuri nini na nini. Lakini sasa hivi Mungu amemsaidia na kuna deni kidogo tunaweza tukamsaidia ili tuweze kumaliza ile deni ambayo iko pale. Mami, kwa sababu watu wanatazama hapa, si unaweza tuombea? Ombea na watu, ombea na kijana, na sisi tuombee, tukienda twende salama, yule ambaye anatutazama aguzwe pia aweze kutusaidia hata kumaliza hii deni. Sitakuwa vizuri?
Eh, naitabire, naende Omonene tiga agokonye gochia mbuya gwakorire gwachire, nakororire.
Yes. Yes.
Bono ko nakororire iga, naremire ng'a riteni eri ngokora rire ki?
Ehe. Kwaremire ng'a ebinto mbuya bire, nkoerarire.
Nkoera rire naende togenderere na obogima.
Yes. Asante.
Igo rende abanto bamino baria bonsi abararia, na abande abwo mogosanga nabarabwo, banteberia gaki ng'a tiga bankonye ake iga, erinde ekereee ntochi tonyorane naende gose Nyasaye karanche, nabo bagocha iga iga nabarabwo bache komorora ng'a ng'aki are.
Yes. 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 Irabe buya.
Eeh abe buya, abwene rinde nari aranye kobakorera omochieso oywo.
Amina.
Bono nonye ninche na omoteri inde, ngotera ande sana,
Ke. Ke. Nosogetie kanda?
ngotera ande sana, ogotera nkororo koria gogoteba ng'a mwa Yeso ng'aka, koria intwe twaterete, eh, eh nonde eh bono, nabo ngotera tu rende bono riria rire buna na enchera gete ya ekegusii, nabo tware koribeka iga.
Kuna. Ke. Nini moterete? Nokwarenge aria? Amaene, ndio iki kware gotera? Ehe. Mwa Yesu, mwa Yesu, ne ne ne.
Mwa Yeso ng'aka, mwa Yeso, mwa Yeso toreng'aine, mwa Yeso, mwa Yeso, mwa Yeso toreng'aine, mwa Yeso, mwa Yeso ase Nyasaye agotoka, mwa Yeso ng'a manyinga Yeso niga akogwenia, mwa Yeso ng'a, mwa Yeso, mwa Yeso, chini chini, mwa Yeso ng'aka, igo.
Aine, Yesu ngaka. Mwa Yesu torenge. Yesu ngaka. Yesu ngaka. Mwa Yesu ngaka. Yesu ngaka. Baito, baito, Mwa Yesu ngaka. Nainde ngaki.
Yeso ng'aka. Naende bono namanya gotera, mwanyabanto twegene tomokorere Omonene oito naria torarore oborwoti, oborwoti bwa tata, naria torarore oborwoti twensi, naria torarore oborwoti tosoe orogendo kogenda, kere baba nkere, baba nkere, baba nkere, ekere cha nyamoutia nkere, egiautirie abaiseke nkere, egiautirie abamura nkere, baba nkere, eh, kere.
Safi. Aha. Nana tora roroti dedi. Baito. Aha. Nkere. Aha. Eke. Baito. Gaki. Ngaki. Kere baito. Nainde nkere.
Igo ngoterande.
Kumbe mama ni mwimbaji. Mwimbaji tena mzuri sana. Hey, naona hata balitanga ngeta gweti gose ngina gose nyarotongi gose na kibaito. Moro jirene. Umanya kuiwa ndugu yangu. Magana na arayo na magana maya. Akini ndi kiangogiri. Kura kura na ndikire jangere. Akyo watero kuno kuyakia Mungu.
Naki eki bono nyangete nyamoutia, naki gekare kong'uteria omwana, eh, Kayus.
Ekereche kinyamugutia gikona gouteria Maosa Kayus. Gekune kereche kirimo. Gekune kebe gekobaga. Eke
Ngekune naende rimo, nkere baba nkere, baba nkere, baba nkere, kere baba nkere, baba nkere, baba nkere, ekere cha nyamoutia nkere, egiautirie abaiseke nkere, egiautirie abamura nkere, baba nkere,
Kune kereche. Baba nkere. Kere. Ehe. Kere. Ei. Ehe. Kere. Baito nkere. Baito gaki. Ekere cha nyama utiankere. Ekere. Nkere. Ehe. Nkere. Ekere cha nkere.
nkere.
Mpenzi mtazamaji, ndo tutafika kikomo kwa masimulizi yetu ya kuja kumuona mzee kijana na mamake, kweli mwenye furaha tena mwimbaji tena mzuri. Nilikuwa nimemsihi kwamba aweze kutuombea, ikiwa kwamba wewe mwenyewe hujawahi kuombewa na mama. Maombi ya mama yana baraka. Mama akikubariki, mama akisema mwanangu nenda vizuri, omwanone osoboke orande munesameta naki emanga nesameta, actually utabarikiwa.
Eh, emanga na esameta.
Kwa hivyo maombi ya mzazi ni maombi yenye baraka. Na ikiwa kama mzazi pia amekutamkia jambo mbaya, amekulaani na mambo yake hayajaenda vizuri, kamuone mzazi, muombe msamaha, mwambie mzazi ama mama nibariki. Kwa hivyo Tunaenda kuombewa na mama, na najua kwamba mama akituombea mambo yote yatakuwa sawa. Mami, tusabiri. Twasororire.
Oh, eh.
Esara tukuire gose.
Bono esara tokoira tiga tosabe bono.
Ehe, yes.
Ase erieta ria Tata, eria Omwana, eria Omoyo Omotagatifu, amina. Omochenu Tata Nyasaye twakoiraneire ng'a mbuya mono. Mbuya mono ase eng'encho abageni bachire ase enyomba eye yane Kristo, Omochenu nairaneirie ng'a mbuya mono. Rora Nyasaye emeremo eywo bagokora eye ere emekong'u Omochenu, Nyasaye maiga bachire ase enyomba yane Kristo, twakwanire amang'ana aya are amaya, ayaranyare gotwagacha Omochenu. Rora Nyasaye amatemo are ase enka eye iga Nyasaye ase enyomba eye iga ya Maosa, Omochenu Nyasaye more moorokererie, naende Nyasaye onyare komorenda ase eng'encho ya enchera yago ya bene. Mbuya mono ase abageni aba baminto bachire Kristo, Nyasaye ominto naende bono rora, mbaimogete mbatagete kogenda. Bakorina ebioma birosirie na amagoko a mwanyabanto, Omochenu Nyasaye obasesenie naende obaire ng'ora, ko bagoeta epara Nyasaye, baete buya naende baike buya ase eng'encho ya obuya bwago. Mbuya mono ase chinka chiabo ase barwa Kristo, ase abanto babo Nyasaye batiga, nabarabwo basesenie Nyasaye. Na twensi Nyasaye, naintwe tosesenie. Omochenu mbuya mono ase bionsi, ebi twaorokereirie ase chinsa echi iga, Nyasaye naende ogenderere tosesenie chingaki chionsi. Twasabire Nyasaye twegenete ase oborai bwa Yeso Kristo omotoori oito, amen.
Amen.
Ase erieta ria Tata, eria Omwana, eria Omoyo Mtakatifu, amen.
Amina.
Mbuya mono.
Ekere jankere. Tuonane wakati mwingine mpenzi mtazamaji, ikiwa kwamba huo wimbo huo wimbo
Aye no noro, genda kere nyomba otebie abanto Yeso noare, eeh Yeso noare.
yehe noale waito amagana yaboli.
Oche ochiche, oche ochiche ngotebie ekegusii, eh.
Nitakuja wakati mzuri, tukuwe na wakati mzuri na mama. Mama atuambie, atufunze lugha yetu ya Ekegusii. Unajua kuna program ambayo tulikuwa nayo kukuza Kikisii ama lugha yetu ya Ekegusii. Basi nitatafuta muda nije tupate kuongea na mama. Mama atuimbie nyimbo nzuri, atufunze mambo ya Kikisii na mambo yote yatakuwa sawa. Nkora bwene yule abana menu.
Eh,
Ano munyagetari?
inche na omonyagitari, nkobweni inde abana, nonye na abanto abanene enchera arantebi, nabo nkomobweni onye Nyasaye ogwancha, eh, enchera arantebi buna arwarete, naende bono nkorwari tari nkorwari ng'a mang'ana ande aya, ankorwari buna omonyagitari, buna omonyagitari ararwari, na inche kulingana buna orantebi, nabo ngokorigereria erinde ngotumere emete kobwenia.
Ehe. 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 Nabo kubanga. Yes. Bas. Aha. Ehe. Yes. Asante sana. Hiyo ni chapter nyingine ambayo tutakuja siku nyingine. Kama wewe mwenyewe unapenda miti kienyeji na unasikia kwamba tafuta miti kienyeji, mama yuko hapa. Siku nyingine nitakuja tuketi naye tupate kuzungumza mengi, labda huenda yakakuwa ya msaada katika familia yako, katika maisha yako. Tuonane wakati mwingine majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Nakwambia kwamba ndio station nambari 1 Mwamogusii TV. Enkoro ya Mwamogusii, na kama hujasub ni wakati wako kuweza kusubscribe, kugusa alama ya kengele na share, like our comment, na siku kwa siku tushikane mkono. Usipotushika mkono, nani ataweza kutushika mkono? Tushikane mkono tupate kusonga mbele. Mbele tunasema kwamba mbele iko nini? Mbele iko sawa. Haya. Asante kwa kuchagua channel yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.